Soma.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13.
Twende.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika.
Kila amwaminie Yesu hatatayarika.
Amina. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Kila amwaminie Yesu hatatayarika.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunapaswa kumwamini Bwana Yesu. Unapaswa kulitumia jina la Yesu ili kumtambulisha Mungu unayemwabudu ni Mungu yupi, kwa sababu Mungu wako wengi.
Amina.
Mtambulishe, jitambulishe. Wewe ni mtoto wa nani? Hakuna mtoto wa kijiji. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtoto wa mtaa, pana mtoto wa fulani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo, mtambulishe Mungu unayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Kama unamwamini Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wale wanaomwamini Yesu hawatatayarika.
Amina.
Hawatatayarika.
Amina.
Nakwambia, ukimwamini Yesu, imani yako ikamwelekea Bwana Yesu, nakwambia shetani, wachawi, magonjwa, taabu, utakuwa sio kwamba hazitakuja kabisa, lakini zitakapokuja zitapata mlango wa kutokea, hazitadumu na wewe.
Amina. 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 Amen.
Shida hazitakaa na wewe milele, zitakuja, zitapita, utaendelea pamoja na Bwana Yesu. Haleluya! Kwa kuwa yupo azitoae, azipae mlango, zikapita hizo shida, kwa kuwa ni mapito kwako. Lakini huyu ni yule anayemwamini Bwana Yesu, anayemwamini Bwana Yesu hatatayarika.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Imani zetu, ndugu zangu, ndizo zinaleta shida katikati. Haleluya.
Amen.
Anasema ukiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka, na utang'oka.
Amina.
Kwa maana kwamba kwa kuwa huwezi hata kuiambia mafua yaondoke, imani ndogo zaidi kuliko punje ya haradali bado hujawa nayo.
Amina. Amina. Amen.
Leo Yesu akusaidie, imani yako iamke, imani yako inuke kwa jina la Bwana Yesu.
Amina.
Imani yako kwa Bwana Yesu leo inuke, leo inuliwe kwa jina la Bwana Yesu. Imani yako leo inyanyuliwe hapo ulipokaa, imani yako Yesu ainue, Yesu ainyanyue, imani yako inyanyuke, inyanyuke kwa Bwana Yesu, upate kuwaza vitendeke, upate kutamka vitemee kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Yesu akaniambia hawa watu wanafufuka, ukiwaacha waende bila kuniamini mimi, watapelekwa waamini miungu. Nenda kawaambie, yeyote anayeniamini mimi hatatayarika, ataokolewa, ataokolewa, ataokolewa. Yeyote anayemwamini Yesu anaokoka, hatatayarika. Haleluya! Imani yako kwa Bwana Yesu, imani yako isimame, imani yako iinuke. Mchana wa leo Yesu ongeza kiwango cha imani, kipande juu, kipande juu, kiwango cha imani kinyanyuke ndani yako. Imani kwa Bwana Yesu iinuke wakati wote. Haleluya! Uanze kuamini ya kwamba wewe ni mfufuka na Yesu yuko pamoja na wewe.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Mstari wa 12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani.
Ndio.
Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Ni Bwana wa wote. Ndio.
Mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana,
Kila atakayeliitia jina la Bwana Yesu ataokoka.
ataokoka. Amina.
Chapa makofi mengi, chapa tena makofi, chapa tena makofi, chapa makofi uokolewe wewe.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Hebu nisome kitabu cha Matendo 28:22. Angalia. Wako watu wengi wanaolitaja jina la Yesu, lakini aliwasaidii, lakini aliwaponyi, lakini alifanyi chochote, kwa sababu imani yao kwa hilo jina haipo, ila imani yao imesimamishwa kwenye miungu, kwenye miungu.
Amen. Amina. Amen. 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 Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya,
Amina.
Amen.
haleluya.
Amen.
Tulipozaliwa kwenye familia zetu, tulijengwa kwenye misingi ya ukoo wa baba yako.
Ndio. Amen. Misingi. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwenye ukoo wa mama yako, ukajengwa kwenye huo msingi.
Amina. Amen.
Wana ukoo wakasema, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mjukuu wetu, asiguswe na chochote, tunamjenga katika haya.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Miungu mingine unapokwenda kukutana, wewe Mbwambo unaenda kukutana na Mwamunyange, hizi koo mbili miungu yao kila mmoja anamtambua mwenzake, anampaka dhidi ya mwenzake katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Ehe. Mwamunyange. Ehe. Amina. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Ukajengwa kwenye misingi hiyo ambayo sasa ulijengwa kuamini hivyo katika hiyo misingi ya ukoo wa baba yako au wa mama yako.
Ndio. Ehe. Amina. Amen. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini Yesu anataka ujengwe kwenye kumwamini yeye Yesu peke yake, kwa kuwa yeye Yesu ndiye mwamba wa mwamba yote.
Ndio. Amina.
Haleluya. Ndiye Mungu wa miungu yote. Haleluya. Usijengwe tena juu ya miungu. Usiamini katika miungu, bali uamini katika Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Siku moja nimewahi kusema hivi, Waafrika wengi kwa kudanganywa, haleluya, kwa kudanganywa au kwa kutokujua, walisimama wakajijenga kwenye misingi ya mizimu.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Mhm. Amina.
Wakati mwingine kwa sababu Mungu alikuwa hajawaijilia, hawakuelewa walikuwa wafanye nini, ndicho wanachokijua.
Ndio. Amen.
Wakajengwa kwenye misingi ya mizimu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Shida iliyopo, ukishajengwa kwenye ule msingi, Mungu wako anakuwa ni nani?
Ndio. Mhm.
Mizimu.
Amina.
Yaani moja kwa moja Mungu wako anakuwa mizimu, miungu ya mababu zetu.
Amen. Mizimu. Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ilipokuja habari ya Mungu roho, wakasema huyu ni Mungu wa wazungu.
Ndio. Amina. Ehe. Amina.
Ni Mungu
Wa wazungu.
Wazungu.
huyu, Mungu roho ni Mungu wa wazungu.
Amina. Amina.
Amina.
Wanasahau ya kwamba hata hiyo mizimu ni roho,
Amina.
ni roho za walio kufa. Lakini huyu Yesu ni roho iliyo hai.
Amina. Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, tusijengwe katika kufa, bali tujengwe katika kuishi.
Amina. Amina.
Soma Matendo.
Amina. Kitabu cha Matendo sura yake 28 na mstari wake 22. Tasoma kwa jina la Yesu. Lakini tunataka kusikia kwako uonavyo wewe. Kwa maana katika habari za madhehebu,
Ndio. Katika habari ya madhehebu.
ndio, Hiyo imejulikana kwetu.
Hiyo inajulikana kwetu
kwamba inanenwa vibaya kila mahali.
Bwana rudia.
Amina. Kwa maana
Kwa maana
katika habari za madhehebu,
katika habari za madhehebu,
hiyo imejulikana kwetu, kwamba imenenwa vibaya,
hiyo imejulikana kwetu ya kwamba inanenwa na inaendelea kunenwa vibaya.
Amina.
Amen.
Nini kinachonenwa vibaya?
Ndio.
Nataka nikuambie.
Amen.
Unapookoka ukatoka katika dini mama, kanisa mama, Haleluya.
Amina. Amen. Amina.
Kule unakokwenda, hawa wa nyuma watanena vibaya.
Hey. Ndio. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Watu waliojaa mizimu na mashetani ndani yao hawawezi kunena mema katika kweli ya Bwana Yesu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lazima waongee vibaya juu ya imani ya Bwana Yesu.
Ndio. Amina.
Amen.
Watasema vibaya habari ya madhehebu.
Amen.
Watakuwa wanatukuza dhehebu lao la miungu.
Amina.
Wanaoabudu wafu.
Amen.
Ndio watalitukuza.
Amina.
Kila kitakachoinuka kinachomwelekea Bwana Yesu watakinena vibaya.
Amen. Amina.
Kwa kuwa hawa wanenao ndani yao kuna roho ya waliokufa, roho ya mizimu.
Ndio. Yes.
Hujaelewa kitu kimoja ambacho ndo kitu kinawavuruga watu wengi.
Amina.
Amen.
Palipo na mizimu pana uchawi.
Amina. Uchawi.
Amina.
Palipo na uchawi pana mizimu.
Mizimu.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Palipo na uchawi, elewa, pana mizimu.
Ndio. Ehe. Mizimu.
Palipo na mizimu pana uchawi.
Uchawi.
Hivi ni vitu viwili shirika.
Amina.
Kwa sababu wachawi, nguvu wachawi wanapata kutoka kuzimu.
Amina. Amen.
Wachawi nguvu zao wanapata kutoka kuzimu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hawa mizimu ndio waliokalia watu.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo ili wawapate watu, wachawi lazima waende kwenye mizimu wakaombe kukushughulikia.
Amina. Amen.
Kwa hivi vitu viwili vinaenda sambamba.
Ndio. Sawa. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu, leo nakataa roho ya mizimu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Bwana Yesu, nakataa roho ya mizimu
Roho ya mizimu itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, itoke ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ndio maana.